Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhid wad-din, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, tunapenda tuzitumie dakika zako chache zisizozidi 5 katika kukukumbusha mambo ambayo yatakunufaisha wewe na yatainufaisha jamii, tukitumia katika kukumbushana kwetu mashairi ya lugha ya Kiarabu. Na shairi ambazo tumezikusudia leo tukumbushane nazo ni zile shairi ambazo wengine wamezinasibisha kwamba ni za Al-Imamu Ali karramallahu wajhah. Al-Imamu Ali ikiswihi kwamba ni zake, basi imepokewa kwamba alisema maneno ambayo alikuwa yamhimiza talibul ilmi mambo gani akiwa nayo atapata elimu. Shairi inasema: ala la tanalu al-ilma illa bisittatin saumbika an majmu'iha bibayani. Inasema hii shairi, ala, jua na kutanabahi, elewa haya tutakayoyasema. La tanalu al-ilma illa bisittatin, hautoipata elimu na uweze kuishika kisawasawa ila uwe na mambo sita. Saumbika an majmu'iha bibayani, nitakupa habari na nitakueleza hayo mambo mkusanyiko wake ni mambo yapi kwa ubainifu kabisa, ili upate kuyajua na wewe katika kutafuta elimu kwako uwe nayo ndio uipate. Akasema jambo la kwanza, dhakaun wa hirsun wastibarun wa bulghatun wa irshadu ustadhin wa tulu zamani. Mambo sita akayataja haya. La kwanza likiwa dhaka, uwekevu, yani unachokisoma ama unachosomeshwa ukiekee, ukifahamu, ukihifadhi, ukiweke katika ubongo wako, isiwe wasomeshwa saa hii baada ya dakika 3 5 yale masala uliosomeshwa yote umeyasahau. Dhaka, kwanza uwekevu. Pili, wahirsun, na uwe na pupa katika kuipata ile ilmu, uwe hupumziki kila wakati wewe wataka uipate. Una pupa ya kufahamu masail mbalimbali, una pupa ya kuuliza, una pupa ya kutaka uelezewe. Wahirs, jambo la pili. Jambo la tatu akasema wastibar, kujisubirisha. Yaani katika kutafuta ilmu lazima uwe na subra, lazima uwe mvumilivu, ambapo hili ni miongoni mwa mambo ambayo kwetu mingi limepotea. Utakuta mtu ilmu aitaka, subra hana. Na ndio maana takriban 80% ya vijana wa kisasa ukiwauliza madrasa walizosoma watakutajia madrasa zaidi ya moja. Mmesoma pale, nilisoma pale, nilisoma. Kwa nini uliondoka hapa? Kwa nini uliondoka pale? Sababu ambazo ni duni kabisa inamfanya akose istibar, kujisubirisha. Imam Ali anajumlisha kwamba kujisubirisha ni katika mambo ambayo yatakufanya uipate ilmu. Kisha akasema wa bulghatun, mbali na kujisubirisha vile vile bulgha. Bulgha ni kula kidogo, yani wakati wapata riziki wala kidogo, sio wala mpaka wavimbiwa wewe, utasomaje wewe? Man akala kathiran nama kathiran wanasiya kathira, alaye sana hulala sana na husahau sana. Talibul ilm hula, si kwamba hali, lakini hula kiasi cha kwamba azibe tumbo lake, kiasi cha kwamba awe ana uwezo na nguvu ya kuweza kusoma, lakini sio kula mpaka kuvimbiwa mpaka ikaa pumzi hakuna. Anasema bulgha. Kisha akamalizia mambo mawili ya mwisho akasema wa irshadu ustadhin wa tulu zamani, na upate muongozo wa mwalimu.
Yani uwe una mwalimu anayekuongoza, anayekuelekeza, hapa pita hivi, hapa soma hivi. Usiende ukachukua mabuku mwenyewe ukasema nitasoma nielewe, maadamu najua kusema inna anna, basi mimi nitasoma nifahamu. La hasha wakalla. Useme nitakuwa na nikaulize katika Google atanijibu. La hasha wakalla. Lazima kuwe na irshadu ustadh, kisha kuwe na tulu zamanin, muda usiwe mfupi, uwe muda ambao uliketi ukastafidi, ukasoma, ukaelewa na zikafahamika. Mambo haya sita ameyataja katika hii shairi ili mimi na wewe ambao twatafuta ilmu tuweze kujua ya kwamba tukiwa twatafuta ilmu, basi haya mambo sita tuambatane nayo, ndiyo ilmu tutaipata na tutaweza kuielewa ilmu ile. Wa ila tutakuwa twahesabu miaka, twahesabu fusul, sasa niko thani mutawasit, niko thanawi, niko wapi, lakini hakuna chochote ambacho twakifahamu. Tutakuwa twajenga huku nyuma kwa bomoka. Kwa ajili hiyo tushikane na mambo haya ili na sisi tuweze kuipata ilmu. Aqulu ma tasmaun, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.